Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Mambo Msimbazi yamekuwa mambo, ambapo tunashuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi baada ya kuingia ligi ya mabingwa barani Afrika na kufanya vizuri katika hatua ya kwanza. Sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kimedhamiria kufanya vizuri katika mashindano hayo. Ili kifanye vizuri zaidi, kinahitaji kuwa na wachezaji wapya, wachezaji ambao watakuwa na uzoefu na ligi ya mabingwa barani Afrika. Japokuwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuna baadhi ya wachezaji wana uzoefu na ligi hiyo, lakini Simba kwa upande wao wanahitaji kuongeza wachezaji ambao watakuwa na uzoefu zaidi. Sasa unavyoambiwa kupitia kwa mwekezaji wa klabu ya soka Simba, mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji, tulimshuhudia alishaye kuthibitisha na kusema kwamba anatamani apate nafasi ya kusajili beki, viungo pamoja na washambuliaji. Sasa nafasi hiyo ikapitishwa TFF baada ya kumruhusu kusajili wachezaji sita wa kigeni na wachezaji wa ndani ili kuongezea katika masuala yale ya kikosi ili kiweze kuwa kikubwa, kipana na kiweze kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, vile vile katika ligi ya ndani, kwa sababu ukiangalia Simba wanashiriki ligi mbili kwa wakati mmoja, ligi ya Tanzania vile vile wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na upana wa kikosi. Tumeshuhudia huenda kuna baadhi ya wachezaji wakatemwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kama wakina Francis Kahata, wachezaji wengine ambao hawapati nafasi ya kucheza sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kama wakina Charles Ilanfya, ili kuweza kuwapisha wachezaji wapya, ambapo mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji wapo kwenye rada na kuna tayari wengine wameshaweza kukamilisha usajili katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa siku ya leo tutaenda kuletea listi ya wachezaji wapya ambao huenda tukashuhudia katika dirisha dogo la usajili Simba Sports Club wakavaa uzi mwekundu wa Simba Sport. Tulishuhudia katika dirisha kubwa tuliweza kuona Simba waliweza kusajili wachezaji wengi, tukamshuhudia wachezaji kama wakina Larry Bwalya, wakina Chris Mugalu, wakina Chazi Lafia waliweza kushushwa katika dirisha kubwa la usajili. Sasa ni zamu ya dirisha dogo la usajili. Unavyoambiwa mchezaji wa kwanza ambaye tayari ameshaweza kusaini katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni Tadeo Lwanga, moja ya viungo machachari sana. Kiungo huyu ameweza kutua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi akichukua nafasi ya mchezaji Gerson Fraga Vieira, Mbrazil huyu ambaye aliweza kupata majeraha na majeraha hayo ameweza kumweka nje ya uwanja kwa takriban miezi 6, na Simba kutokana na mashindano wanaoshiriki basi wameamua kumtafuta mbadala wake, na huyu si mwingine ni Tadeo Lwanga, moja ya viungo wa kabaji. Tunamshuhudia kiungo huyu ana skills nyingi, huaga anapiga mashuti, anapiga pasi. Unavyomuona Fraga alivyokuwa akicheza type yake ya kutibua mipango, basi mchezaji Tadeo Lwanga naye yuko vile vile kama Fraga, bila kumsahau James Kotei alivyokuwa akikata umeme na mchezaji huyu Tadeo Lwanga raia kutokea kule Uganda, naye ni type ya Fraga na type ile ya mchezaji James Kotei. Huyo si mwingine ni Tadeo Lwanga ambaye tayari ameshaweza kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Mchezaji mwingine ambaye huenda tukamshuhudia katika dirisha dogo la usajili akitua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Frederick Nsabiyumva, moja kati ya wachezaji machachari sana akiwa anacheza nafasi ya beki, na mchezaji huyu yupo katika klabu ya Chippa United ya South Africa, lakini kwa upande mwingine hapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha Chippa United akiwa anacheza beki wa katikati. Tumemshuhudia ni moja kati ya wachezaji tegemeo sana katika kikosi cha timu ya taifa ya Burundi, na tunamwona kutokana na uhaba wa kukosa namba katika kikosi cha Chippa United ya South Africa, basi mabosi wa Simba tayari wameshaanza kufanya mazungumzo naye ili aje kuongeza nguvu kwa mabeki wa kati wakina Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango, moja kati ya mabeki ambao ndio tegemezi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, japokuwa kuna mabeki wengine lakini mwalimu Steven anawaamini sana wawili. Sasa mchezaji huyu Frederick Nsabiyumva naye kwa sababu ana uzoefu na mashindano makubwa hayo, huenda akatua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ukiachana Frederick Nsabiyumva, mchezaji mwingine ni Lau King. Lau King ni moja kati ya mawinga machachari sana akiwa anaitumikia klabu ya UD Songo ya Msumbiji. Ni moja kati ya wachezaji ambao katika dirisha hili dogo la usajili Simba Sport Club wanataka kumchukua kiungo huyu mshambuliaji, na ni winga mshambuliaji ambaye Simba wanamtaka kuja kufanya mabadilishano na mchezaji Francis Kahata, ambapo Simba wana mpango wa kumtoa Kahata kwa mkopo katika klabu ya Gor Mahia na kumleta Lau King. Na Lau King ni moja kati ya jina ambalo kwa sasa lina trend Msimbazi, kwa sababu wana Simba wanaamini kama Miquissone alivyotokea UD Songo alikuwa ndio mchezaji key player sasa hivi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi balaa la Lau King na wenyewe wanaamini litakuwa kama la mchezaji Miquissone. Kwa hiyo Simba tayari wameshaanza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu, huenda tukamshuhudia katika dirisha dogo la usajili akivaa jezi ya wekundu wa Msimbazi. Huyo si mwingine ni Lau King.
Kiachana na King, mchezaji mwingine ni Emmanuel Arnold Okwi. Kuna taarifa zinasema kwamba mchezaji huyu Okwi tayari ameshaweza kusaini kuitumia klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu kwa sasa hana timu, ni mchezaji huru, na ukiangalia Simba Sports Club huaga wanafanya vizuri pale wanapokuwa na mchezaji Emmanuel Arnold Okwi, na anakumbukwa ni moja kati ya wachezaji ambao walishia kuisaidia Simba kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kutokana na uzuri wake mchezaji huyu Emmanuel Arnold Okwi tumemshuhudia hata mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram huaga anisapoti sana Simba, bila kumsahau mwekezaji Mohamed Dewji naye tumemshuhudia akimposti Okwi. Vile vile tulisha kushuhudia kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba walishia kumposti Okwi katika Insta story yao, akimaanisha kwamba huenda mchezaji Emmanuel Arnold Okwi akatua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika ligi ya mabingwa Afrika, vile vile katika ligi ya ndani. Ukiachana Emmanuel Arnold Okwi raia wa Uganda, mchezaji mwingine ni Anthony Akumu raia wa Kenya. Tumeshuhudia Simba waliweza kumshusha Tadeo Lwanga. Sasa kiungo mwingine ambaye huenda akawa ni target ya Simba na Simba tayari wameshaweza kufanya mazungumzo naye ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Anthony Akumu, ambapo mchezaji huyu kwa sasa anacheza katika klabu ya Kaizer Chiefs ya South Africa, lakini mchezaji huyu hapati nafasi ya kucheza kama anavyocheza katika national team ya Kenya. Kutokana na uzuri wake huyu Anthony Akumu, basi Simba Sports Club wanataka kumchukua mchezaji huyu kwa ajili ya kuja kusaidiana na Jonas Gerard Mkude, bila kumsahau Tadeo Lwanga na wakina Mzamiru Yassin na Saidi Ndemla, ili Simba wawe na viungo wengi, kwa sababu ukiangalia wanashiriki mashindano mengi, basi wanahitaji kuwa na upana mkubwa wa kikosi. Ukiachana na mchezaji Anthony Akumu, mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, huyu ni mchezaji wa mwisho ni Toaster Nsabata, moja kati ya magolikipa hatari sana, ni raia wa Zambia akiwa anaitumikia klabu ya Zanaco ya Zambia. Basi golikipa huyu mwenye umri wa miaka 27, Simba Sports Club wanataka kumchukua ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na magolikipa wengi hatari. Na ukiangalia kwa sasa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kina golikipa watatu, yani wana Ali Salim, wana golikipa anayefahamika kwa jina la Aishi Salum Manula, bila kumsahau Beno Kakolanya. Lakini Ali Salim pamoja na Beno Kakolanya wameonekana kama hawampi changamoto sana Aishi Manula. Kwa hiyo Simba Sports Club wanataka wamchukue golikipa huyu Toaster Nsabata kutokea Zanaco ili kuja kuhakikisha kwamba anampa changamoto kubwa Aishi Salum Manula. Ni moja kati ya magolikipa ukiangalia akisimama golini basi anatisha sana, hata mpiga penalti kama utaupiga unaweza ukapaisha kutokana na kutisha kwa golikipa huyu. Kama ulikuwa na sambamba, hiyo ndiyo listi ya wachezaji sita ambao huenda tukashuhudia katika dirisha dogo la usajili wakaingia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kupeperusha vizuri bendera ya Simba Sports Club katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu mashabiki ndaki wa Simba wanatamani kuona timu hiyo ikifika hatua ya mbali, na sasa tunaona wameshaweza kucheza hii hatua ya awali na kufanya vizuri. Basi kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinafanya usajili mwingine kuhakikisha kwamba wawe tishio katika ligi hiyo pendwa katika kona za Msimbazi. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie katika listi hiyo ambapo umemwona Fredrick Nsabiyunza beki, Tadeo Lwanga kiungo, Lauking winga, Emmanuel Okwi winga, Anthony Okumu kiungo na Toaster Nsabata golikipa. Ni mchezaji gani ambaye astahili kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.